Malezi bora kwa mtoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Katibu Mkuu Taifa, karibu Dar es Salaam. Mimi Temeke ni nyumbani. Wakati nafanya kampeni, watu ambao walinipa faraja kubwa sana ni wakazi wa Temeke. Temeke safi! Temeke safi! Temeke juu! Kwa kweli nasema Temeke na Kigamboni, Kigamboni imezaliwa kutoka Temeke, lakini Temeke ilinibeba kama mtoto, na kwa hakika nimesimama hapa mbele kwa mara ya kwanza toka niwe mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Hii ndo hadhara yangu ya kwanza. Nikushukuru kwanza, lakini pia tushukuru fursa tulioipata wakazi wa Temeke kuadhimisha miaka 46 ya chama chetu cha Mapinduzi. Mama Samia safi! Tumepita, tumeangalia kazi zilizofanywa, na kwa hakika mama yetu jana ilikuwa birthday yake. Leo kwa nafasi hii tunaomba tumtakie heri ya kuzaliwa, na Mungu ampe umri, Mungu ampe afya, aendelee kuliongoza taifa letu na tuweze kupata matunda ambayo wananchi wa Tanzania wanastahili. Yeye ndio mzazi nambari moja. Kwa hivyo tumtakie heri ya kuzaliwa, japokuwa ilikuwa jana, wazungu wanasema happy belated birthday, si ndivyo? Lakini haitujachelewa. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam imekupokea kwa shangwe, umekagua miradi mbalimbali, kazi zilizofanywa na jumuiya, na mimi na wewe tumepata fursa ya kuteta, umefarijika. Kwa nafasi ya kipekee nimpongeze ndugu yangu Slim, mwenyekiti wa Temeke, kwa kazi nzuri wanaoifanya Temeke. Katibu wa CCM ametueleza awali kwamba bwana, Temeke wazazi haijapoa, haipoi. Mimi kila siku usiku naangalia Temeke ina ratiba, wanatoka huku wanafanya hiki, wanafanya hiki. Kwa kweli nafarijika, nafarijika sana, kwa sababu unaweza kuwa kiongozi wa mkoa, lakini kama viongozi wako wa wilaya hamuimbi nyimbo moja, hilo ni tatizo. Unaweza kuwa kiongozi wa mkoa kama viongozi wako wa wilaya hawaendi na dira yako, hiyo ni tatizo. Lakini niseme kwa nafasi ya kipekee, Temeke mpaka sasa hivi tunaimba nyimbo moja, na nina hakika miaka yetu mitano ya Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam tutaing'arisha Jumuiya ya Wazazi, na kwa hakika kazi kubwa itatendwa, na tutakisemea Chama cha Mapinduzi kuhakikisha sefu ya madiwani wetu wa Temeke waliokuja kwa heshima kuheshimisha uwepo wako hapa, wanarudi madarakani na wanashinda kwa kishindo. Madiwani, niwashukuru kwa nafasi ya kipekee uwepo wenu hapa katika jumuiya hii na fursa hii ambayo leo imetokea, mmetueleza kwa vitendo kwamba mnaithamini jumuiya yetu, na mimi niwahakikishie tu kama kiongozi wa mkoa, mlolifanya leo ni hazina na sisi tutawatunza, lakini twendeni wote mpaka tufike. Sisi ni walezi, walezi kazi yetu ni kulea. Wakati tunafanya mafunzo ya viongozi wa kamati ya utekelezaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, tulisema mafunzo yale yatashuka chini, na naomba nitumie platform hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhakikishia wazazi wa mkoa wa Dar es Salaam mafunzo yanayofuata ya uongozi ni baraza la wazazi, wajumbe wa baraza wa mkoa wa Dar es Salaam. Tukitoka hapo tutaingia kwenye kamati za utekelezaji za wilaya, tutashuka chini ili tuweze kuja kufundana, kuelimishana nini maana ya kuwa kiongozi, lakini nini maana ya kuwa kada wa Chama cha Mapinduzi ambaye utaenda kuimba wimbo mmoja na Mama Samia Suluhu Hassan na kuhakikisha tunashinda kwa kishindo 2024 2025. Sitashangaa Mheshimiwa Naibu Katibu, katika hadhara hii tunaweza tukapata wajumbe wa serikali za mitaa wazuri sana, tunaweza kupata viongozi wa serikali za mitaa wazuri sana.
Lakini pia inawezekana wakapatikana viongozi wengine madiwani wakasema wakapokezana kijiti. Kwa tuna wajibu wa kuhakikisha tunaelimishana na kuandaana kuwa viongozi bora. Kwa niwahakikishie malezi na mafunzo yanakuja chini. Lakini Mheshimiwa wa mwenyekiti wa taifa, mzee wetu ndugu yetu Fadhil Maganya alipokuja kufunga semina yetu ya mafunzo alituambia ndani ya mkoa wa Dar es Salaam atatupa heshima ya kuzindua kongamano la malezi katika mkoa huu mapema mwaka huu. Kwa hiyo ametuheshimisha, na nawaomba sana nitoe rai tubaki pale. Ukipewa heshima heshimika, kwamba sasa ni muda mwafaka jumuiya ya wazazi tusimame kwenye malezi, tupige vita ukatili wa kijinsia katika mitaa yetu, katika kata zetu, ili wote tuongee lugha moja. Kwa kusema hayo, ndugu mgeni rasmi, nikukaribishe kwa mara nyingine tena. Nafungua kikao hiki.
Tunaona kwamba jumuiya ya wazazi imepata viongozi. CCM oyee! Niwapongeze pia viongozi wetu wa wazazi mkoa chini ya mwenyekiti wetu. Nataka niwaibie siri kidogo. Hongereni sana. Mbona mnaitikia kwa wasiwasi? Au hatujiamini? Mmepata viongozi. Na niseme mmepata mwenyekiti. Hongera sana mwenyekiti. Ndugu zangu, baada ya pongezi hizo, kama ambavyo sote tunajua ya kwamba siku ya leo kwa maelekezo ya chama chetu, jumuiya yetu inaadhimisha sehemu hii, ni mwendelezo, si ndio? Sehemu kwa maana kusherehekea CCM chama chetu cha Mapinduzi kutimiza miaka 46. Na kwa kutimiza miaka 46, huu ndio umri wa mtu mzima, uongo kweli? Inaonyesha ukubwa wa chama chetu. Na sasa sisi tuliopewa dhamana kwenye nafasi mbalimbali, kwa siku ya leo kusherehekea miaka 46 kuzaliwa chama chetu, tunayo dhamana na tumepewa kazi ya kufanya. Tuliomba wenyewe, uongo kweli? Na hii nataka tu niichomekee hapa, wakati katibu anatambulisha kidogo, alikuwa anasisitiza sisitiza baadhi ya vitu. Inaonyesha baadhi ya wenzetu hawako serious. CCM oye! CCM oye! Inaonyesha baadhi ya wenzetu hawako makini na nafasi zao walizoziomba na kukabidhiwa. Kwa sababu kama ni dharura kubwa ya kibinadamu, watu wanaelewa, si ndio jamani? Lakini kama mtu uliomba nafasi ukapewa na hautimizi majukumu yako, tunaanza kuwa na mashaka na wewe. CCM oye! Kwa rai yangu katika siku ya leo, miaka 46 ya kuzaliwa chama chetu, inatakiwa viongozi tuliokabidhiwa dhamana hii kwa miaka 5 tuelewe dhamana tuliopewa na tufanyie kazi dhamana tulizopewa, kwa sababu anasema dalili ya mvua ni nini? Miaka 46 ya kuzaliwa chama chetu tunaiadhimisha leo 2023, kufumba na kufumbua 2024, 2025 tunayo kazi ya kufanya ndugu zangu viongozi. CCM oye! Kwa hiyo tuanze kuzoea kutimiza wajibu wetu. Dalili hii ambayo imeonekana hapa kidogo, na kwa kazi ambayo tunakwenda kuifanya 2024, 2025, viongozi naomba sana tujipange. CCM oye! Wanachama wenzangu wa Umoja wa Wazazi na wanachama wa chama chetu cha Mapinduzi, naomba tujipange kwa pamoja. CCM oye! Maandalizi ya ushindi wetu Yanaanza sasa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii, ndugu mwenyekiti na ndugu zangu, na bahati nzuri tuna mjumbe wetu wa NEC, kuwaomba sana ndugu zangu viongozi katika mkoa wa Dar es Salaam ambao ndio taswira ya Tanzania, maandalizi yetu yaanze mapema iwezekanavyo. CCM oyee! Kwa kufanya hivyo tutakuwa tunaendelea kuona wajibu wetu na kuutekeleza siku hadi siku, na hatimaye itakapofika mwakani tunamsukuma mlevi. Uongo kweli? Kwa hiyo niombe sana tuendelee kujikita kama ni viongozi, tujikite kwenye kazi za uongozi tulizoziomba. Lakini kama ni wanachama, ziko kazi za wanachama, na kazi yetu kubwa ya kwanza ni kunini? Kushika dola. Samahani maji kidogo.
Maadhimisho ya miaka 46 ya CCM. Na katika ratiba ile tarehe 25 na 26 ilikuwa Umoja wa Vijana, tarehe 27 na tarehe 28 Jumuiya ya Wazazi, 29 na 30 UWT, 31 mpaka 5 tena Chama cha Mapinduzi wilaya wapi. Na niwaombe, natoa taarifa kama mjumbe wa halmashauri kuu, tarehe 4 tutakuwa na maadhimisho pale Mnazi Mmoja kuanzia jioni mpaka usiku saa 6 usiku tutapiga mafataki. Kutakuwa na TV ambayo inaonyesha wazee wetu Mwalimu Nyerere, Mwinyi, Mzee Mkapa, Jakaya, Magufuli kwa utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo niwaombe sana tujitokeze kwa wingi siku hiyo, twende tukasherehekee miaka yetu 46 ya chama chetu cha Mapinduzi, ambazo umri huu ni wa utu uzima. Kwa hiyo Wanatemeke, ni matumaini yetu tutajitokeza wote kwa nguvu, wote tutakuwa pamoja.